Kwa umeua ndugu yangu, yaani sikuficha. Natamani uje ujionee hapo. Natamani uje ujionee Kabunda hatari.
Kabunda msumbufu sana.
Namba moja hii timu yote unaiona wewe. Hii namba moja Kabunda. Mtu yote nimfuata msumbufu nani?
Yeah.
Sasa ni Kabunda.
Swali la pili.
Swali la pili, taja wachezaji watatu unaowafuatilia NBC.
Ehe.
Bwana, wachezaji watatu wa kwanza Hassan Kapalata.
Asa nikaparata. Ehe.
Wa kwanza Hassan Kapalata, wa pili mchezaji mpya wa Simba huyu.
Nani huyo?
Anapiga mguu wa kushoto.
Anatumia mguu wa kushoto.
Morris.
Ehe, Morris.
Mwone Morris Abraham, anaitwa Morris Abraham.
Morris Abraham.
Kuna Morris Abraham alafu kuna Anwar Jabiri.
Unawafuatilia sana hao.
Naangalia nao wakicheza hivi. Nakaa naangalia ni kuna burudani fulani hivi naipata.
Swali jingine?
Swali lingine, siku ukiacha kucheza soka unatamani ufanye kazi gani? Kaka. Sasa hapo mimi na option mbili hapo.
Ndio.
Sio, umeelewa? Kwa sababu kwenye maisha lazima una vitu viwili mpaka vitatu hadi hata vitano.
Viwili.
Ndio maana wasema kuna plan A, plan B na plan C.
Ndio.
Mi plan A ambayo nilikopo nao sema inakuja nakataa, niwe kocha.
Ehe. Kwa? Ukocha.
Mizozo hiyo lakini nafikiria plani ya pili ni kufanya biashara.
Na umeplani kufanya biashara gani?
Biashara kwa kweli bado. Biashara bado, lakini nataka kufanya biashara.
Twende swali jingine.
Swali lingine, jambo gani uliwahi kulifanya alafu baadaye ukajutia?
Yeah.
Mimi waiza Pamba. Bila kucheza Pamba kuna blaza mmoja hivi yuko nje.
Ndio.
Ushanielewa. Sasa kumtaja jina lake, yuko nje akanicheki. Bwana mdogo wangu vipi? Fresh kama kawa kama kawa. Bwana hapa kuna dili nimeletewa, ushaona eh?
Ndio, ndio.
Anatakiwa striker wapi? South Africa.
Ndio.
Unasemaje? Nikamwambia natakiwa kwa lini? Kaniambia bwana hapa dirisha ili dirisha dogo ili inabidi mtu abwage kule aende.
Ehe.
Kwa hiyo mkataba wako vipi? Afu kumie Pamba tunapa ipo kuna kupanda daraja sasa.
Ndio.
Akasema bwana mimi nimesani mwaka mmoja hapo kwenye masuala ya kupandisha timu kwenda kwa ligi ikiisha timu ipande ama ijapanda mimi, lakini sasa dirisha dogo inawezekana.
Ndio.
Kwa sababu pale naweza nikatafuta sababu, kwa sababu sio natafuta sababu, yani kwa sababu nilikuwa nao, kwa sababu pale nilikuwa time nyingi ya kucheza.
Ndio.
Kwa nilikuwa nataka nifanyaje bwana, nitumie kama hii ndio kama kipengele cha mimi kumove, unajua?
Ndio.
Kana baba sikiliza basi. Kwa sababu yule jamaa anasema hawezi kukupeleka pale mpaka wewe uwe chini yake. Kwa hiyo jamaa kweli mwanangu.
Ndio.
So story jamaa kanitumia mkataba agent, nikasaini naye fresh. Kwenda kwenye timu dirisha dogo nimefika kaka.
Kwenda kwenye timu.
Huyu jamaa anauliza bwana vipi? Sisi tunataka muda huu ndio huu ushafika. Kwa hiyo bwana mimi nikapiganisha piganisha kimilikie CEO Majogoro. Nikamforce force kwa akanipa barua mimi nikachimba za. Sasa kati niko njiani mimi nimecheza kuna timu moja inaitwa Police Kenya.
Ukachimba zako. Ndio. Ndio.
Nichezaga before kabla hii ya kwenda tena, nichezaga nyuma huko.
Yeah. Ndio.
Kwa sasa wakanicheki njiani. Nipo njiani, baba nishachukua barua yangu nipo mkononi ndo nasubiri sasa dili la kwenda bondeni.
Yeah.
Sasa umeelewa?
Yeah.
Sasa wa jamaa wakanicheki uko wapi?
Ehe.
Nikamwambia bwana mimi nipo kwenye gari naenda zangu Dar es Salaam.
Ndio.
Ah, uko timu gani? Nikawaambia. Shaona? Akaniambia basi sikiliza. Barua umechukua? Nikamwambia barua bado nimeongea nao kama wiki moja hivi watanitumia. Lakini barua ninayo, lakini sasa kuambia kwa sababu sina dili, afu dili kija huwezi kulipiga hili kwa sababu unaweza ukapiga hili ukaacha hili ukakosa vote.
Ndio. Unayo. Ndio.
Kwa mimi cha kufanya nikasema barua bado sijafanya, sijachukua.
Yeah.
Akaniambia basi sikiliza, force hizi siku mbili tatu upate barua, then tukutumie tiketi wewe, kwa sababu si nishacheza wananijua.
Uje. Ndio. Yeah.
Basi poa, haina noma. Kweli nimefika zangu mjini, nikaanza sasa napigizana kelele na ndugu zangu, vipi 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 vipi, mambo hayaelekei.
Ndio.
Mimi nikamwambia yule brother, bwana sikiliza, kule mshanivunjisha mkataba na mimi wa jamaa wananitaka na nyinyi mnaniambia kwamba mazingira yako fresh, lakini mpaka sasa hivi naona haeleweki.
Yeah.
Kwa hiyo cha msingi acha ni mimi niende kule.
Ndio. Yeah.
Sasa ulichoniambia tena chengine ndo hapo nipo feli mimi.
Ndio. Ehe.
Sasa ni miezi 6. Sio umeelewa? Ushanifelisha mara ya kwanza.
Ukafanyaje? Ehe.
Mara ya pili tena. Sasa ni miezi 6 kweli bwana, mimi nikamwambia jamaa wamenitumia tiketi mimi mpaka Nairobi. Fika Nairobi, nifika hotelini wakanipa mkataba miaka 2. Mimi nikataka miezi 6 misoso ikawa hapo.
Nipe mkataba iko Ijumaa mpaka ni Jumatatu ndio nimeenda kusaini mizozo, nataka miaka miwili, mimi nataka miezi 6.
Ndio. Ndio.
Lakini nasaini miezi 6 kutokana na yule agent na blaza ambaye kaniunganisha kwamba ametaka hivyo kwa sababu dirisha kubwa, anasema tuna bwaga zetu tena wapi? Bondeni.
Ehe.
Nikasema poa, haina noma. Kweli bwana, mimi nimesaini zangu pale miezi 6. Sasa mimi kuna mtu ambaye yani namuheshimu sana. Vitu vingi ambavyo mimi kwenye mpira napita changamoto.
Yeah.
Ni ambaye ni rafiki yangu mimi, yani muda wote niko naye. Yani nikimaliza ligi niko naye.
Yeah. Yeah.
Namshirikisha. Wakati niko kule akaniambia, mdogo wangu, nikwambie kitu wewe.
Ndio.
Wewe umekosea kwanza.
Ndio.
Ushanielewa. Kocha kufanya unatakiwa wewe ungesaini. Sema hujachelewa bado. Sikiliza, wakuletea mkataba mpya, chukua.
Yeah.
Nikamwambia poa, haina noma. Story ndefu kidogo lakini hapo mwisho sikiliza, ifupishe.
Ifupishe, ifupishe kwa ufupi chap chap.
Sasa kodi bwana, ligi kaisha, mimi najua uongo huu hakika. Nakumbuka maneno yake sasa. Bwana wewe ungechukua pale. Kwa sababu nimefika nyumbani, nimekosa kule, nimekosa na huko South Africa, nikakaa nyumbani miezi 6.
Ndio. Ndio.
Kwa kile kitu mimi nikajifunza kitu kimoja. Dili linalokuja mbele ndio la kwanza, haijalishi ni 200, haijalishi ni 300.
Luka nalo.
Naruka nalo.
Swali jingine chap chap.
Lingine ni vitu gani huwa unavifanya kabla ya mechi? Kabla ya mechi bwana, sisi bwana, cha kwanza kabisa mimi na maombi.
Unaomba sana.
Naomba sana kama game kesho, kwa maana najua kesho nipo kwenye mechi.
Yeah.
Hiyo inaanza hiyo hesabu. Usiku wa leo mimi lazima, yani siku ya leo, yani siku nzima nafanya maombi, naomba Mungu hata usiku sijalala lazima nifanye maombi, na before kutoka kesho kwenye mechi kwenda uwanjani lazima nifanye maombi.
Yeah.
La pili lazima nimpigie mwanamke wangu.
Acha.
Lazima nimpigie mwanamke wangu, bwana mimi naenda kwenye mechi niombe iko. Yani lazima.
Swali jingine?
Lingine sasa nyingine nje ya uwanja wewe ni mtu wa namna gani? Mimi brother, so yani nje ya uwanja kwamba tukiwa nyumbani au tukiwa hapa hivi?
Kwa nyumbani.
Mimi mtu wa story brother.
Story sana.
Story nyingi. Mimi story nyingi.
Hiyo ipingwi.
Hiyo haipingwi, yani story nyingi. Yani hadi uwanjani mimi story nyingi brother. Mimi kununa siwezi.
Swali jingine?
Nyingine kitu gani huwezi kukisahau kwenye safari yako ya soka? Hiyo tuko Iringa hiyo brother hiyo. Kuna timu wanachezea hiyo Iringa United hiyo. Tukifika mjini tunaonekana tuna hela lakini huko tunapolala. Kaka. Serious nakwambia, tuko tunalala kwanza kanisani. Huko Iringa kabla hujafika Iringa mjini nyuma hapa kuna sehemu inaitwa Checkpoint hapa, Ilula.
Ndio.
Ilula hapo kama unatokea Dar es Salaam unaingia kulia, unaingia huko ndani kuna sehemu inaitwa Ilole. Kwa tunalala kanisani kaka, huko kanisani kwa tunalala sisi ndio tupo kanisani, sehemu zingine kote poli.
Acha.
Kaka huko tuna magodoro. Unajua godoro tukutane kati ile ambapo ukilala mtu akija hapa hakuoni. Aweza bwana fulani yuko wapi? Unaelewa? Kumbe uko pale umelala. Haja kubwa mtoni, haja ndogo mtoni, kuoga mtoni. Maji ya kunywa sometime kwa tunaenda kijiji cha tatu kwenda kuchukua maji ya kunywa. Kaka huko hatari.
Noma.
Sometime kwa siku mnaweza mkalala mara mbili au mara moja.
Yeah. Bana, lolote la kumalizia kwa mashabiki zako? Bado hujakimaliza.
Sijamaliza na vitu vingi hapa bado moja hiyo huko.
Bado moja, chap chap.
Mchezaji gani anacheza timu nyingine ila huwa unamzungumzia sana? Hassan Kapalata kaka. Hassan Kapalata unamjua?
Hatari.
Huyo hatari Hassan Kapalata. Hiyo midfield kabisa.
Tumalize na swali nyingine. So bado liko moja, tumalize hapo afu.
Goli moja la mwisho kwenye mpira, uchawi upo au haupo? Cha kwanza kabisa mimi bwana naweza nikasema bwana uchawi hamna bwana.
Ehe. Kwa nini?
Uchawi hamna.
Kwa sababu zako?
Sababu sisi hapa hii dunia yote kila mtu hapa kilala akiamka anamwomba Mungu, si ndio?
Ndio. Yeah.
Lakini kwa nini sasa usiseme kwamba uchawi nipeleke Manchester, uchawi nipeleke Chelsea?
Yeah.
Lakini kama tunamuomba Mungu, Mungu mimi nina ndoto za kufika sehemu fulani.
Ndio. Yeah.
Mungu mimi nina ndoto za kufanya hiki. Mungu mimi nina ndoto za kufanya hiki. Kwa hiyo mimi naamini uchawi hamna.
Lolote la kumalizia kwa mashabiki zako?
Mashabiki zangu waendelee kunisupport, stekao.
Yeah.
Wasiniache.
Uko fit na malengo yako katika huu msimu ni yapi?
Cha kwanza kabisa kuisaidia timu.
Yeah.
Kuisaidia timu na malengo yake.
Yeah.
Ina project yake imejiwekea, imetuambia inahitaji nini. Kwa hiyo ndio cha kwanza, kwa sababu ukishafanya timu ikishacheza vizuri na ikishafanya vizuri ndio inapata nafasi ya wewe kuonyesha kwamba sehemu fulani kuna mtu fulani.